Yesu tunakuinua, Yesu tunakushukuru, Yesu tunaleta sifa zetu kwako, tunaleta utukufu kwako, tunaleta heshima kwako, tunaleta adhama kwako. Wewe ni mtakatifu mno, wewe ni muweza mno. Sifa zako zivume, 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 zivume mashariki, zivume magharibi. Kwa habari ya nguvu ya sadaka, muhimu uelewe na ufahamu, na Bwana kujalie ufahamu mkubwa kupitia somo hili, ili maisha yako yapate kuwa na hatua nyingine na kumwona Mungu kwa viwango vingine visivyo vya kawaida. Haleluya! Ana heri yeye alisikiaye neno la unabii huu. Ana heri yeye alisikiaye neno hili na kulishika, na kulishika, si kulisikia tu, na kulishika. Kulishika ni kulifanyia kazi, ni kuliingiza kwenye matendo, ni kuliingiza kwenye hatua zinazotakiwa zifanyiwe kazi. Na ndani ya hatua hizo, hakika ukienda kwa imani pamoja na Mungu mwabuduye, utamwona Mungu live katikati ya familia yako, katikati ya maisha yako, katikati ya ndoa yako, katikati ya kazi yako, katikati ya mipango yako yote. Mungu atakuwa dhahiri kwako, haitakuwa hadithi, haitabaki hadithi, haitabaki hadithi, haitabaki hadithi, bali utamwona Mungu ana kwa ana akifanya kazi pamoja na wewe. Na neno linasema Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Ili mema yakujilie, lazima uthamini na utambue nguvu ya sadaka. Hili somo likienda kushoto na wewe, likienda mbali na wewe, haitakusaidia chochote. Tumeangalia, mimi nakufunulia uthibitisho wa maandiko, sihubiri propaganda, sihubiri vitu ambavyo havipo kwenye neno la Mungu, na kuhubiri habari ya nguvu ya sadaka, na nimekuonyesha dhahiri watu walipofanya mambo hayo na matokeo yake yaliambatana pamoja nao, na waliofanya vizuri walimwona Mungu dhahiri wazi wazi katikati yao, lakini pia waliofanya vibaya, Mungu hakuwa Mungu wao, mbingu hazikuwa pamoja nao, heshima ya Mungu ilitoweka kwao, utukufu wa Mungu ulihama kwao. Usipende utukufu wa Mungu uhame kwako, usitake utukufu wa Mungu uondoke kwako. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwako, inabaki kama kopo hili, kama kopo hili. Thamani ya kopo hili ni maji yaliyo ndani yake. Unanielewa? Thamani ya hii kopo ni maji yaliyo ndani yake. Haya maji yakishaondoka namna hii, haya maji yakishapotea namna hii, tunaona thamani ya kopo inakuwa hamna. Watu wanachukua kopo hili wanalitupa namna hii, maana thamani yake imeishia hapo. Thamani yako bila Mungu haipo. Thamani yako bila kuliheshimu somo hili la nguvu ya sadaka machoni pa Bwana haipo. Upende usipende, ukubali usikubali, uamini usiamini, thamani yako bila kulitendea kazi somo hili ya nguvu ya sadaka haipo na haitakuwa.
Ufalme wa Mungu. Lakini njia ni pana na waiendeao njia hiyo ni wengi. Mwisho wa hiyo njia ni mauti, mwisho wa hizo njia ni upotofu, mwisho wa hiyo njia ni majanga, mwisho wa njia hizo ni kumkosa Mungu. Nisikilize, na uwepo wake. Maana Musa akasema, Mungu usipokwenda pamoja nami, usipokwenda pamoja nasi, basi usituondoe mahali hapa. Uwepo wa Mungu ukikosekana kwako, sauti ya Mungu ikizima kwako, ni majanga. Nisikilize na kuhubiri neno la Mungu, neno la uzima ambalo matokeo yake yako hapa na huko uendako. Utayaona hapa na huko uendako, na usipoyafanyia kazi haya, matokeo yake pia utayaona hapa na huko uendako. Wengi watapata aibu, wengi watadhalilika. Duniani walikuwa na majina, duniani walionekana ni watu wana fedha, ni watu wana mali, ni watu wana maisha, lakini mbinguni ni 0.0, toa 0 zidisha 0, sawa sawa na 0. Maisha haya ni ya kitambo kifupi. Maisha haya ni takataka tu. Maisha haya hayana muda mrefu. Yaangalie maisha ya jumuiya, maisha ya umilele. Katikati ya somo hili linakutengenezea uthamani wako mbele za Mungu katika maisha yako ya umilele. Hili neno sio la Mwangonela, ni neno la Kristo aliye hai. Nami nashukuru Mungu aliyenipa neema na nafasi hii nikufundishe somo hili la nguvu ya sadaka. Mwenye ufahamu alichukue, alifanyie kazi. Na hapa haitakiwi uangalie mtu anasemaje, angalia Mungu anasema nini juu ya neno lake. Utakuwa salama, utabaki salama, utabaki na ule uwepo na utukufu wa Mungu uko juu yako. Ukiangalia watu katikati ya haya yanayokufundisha, imekula kwako, hasara ni yako, hasara ni yako. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwako, ukawa Ikabodi, hakuna chochote kitakachoendelea kwako. Ikabodi ikiingia kwako, Ikabodi maana yake utukufu wa Mungu umeondolewa, utukufu wa Mungu umeondoka katikati ya watu wake, na utukufu wa Mungu ukiondoka, shetani anafanya kituo kwako cha kufanya lolote alitakalo. Nimezungumza, nimekuletea ushahidi. Habili alipotoa sadaka, nini kilifata nyuma yake? Na Kaini aliposhindwa kufanya vizuri, nini kilifata pia nyuma yake? Nimekuletea mfano ya Nuhu alipofanya hayo, nini matokeo yake? Nimekuletea mifano ya Ibrahimu, nimekuletea mfano wa Lutu, nini kilitokea walipoyafanya hayo? Nimekuletea mifano ya kina Isaka, ya kina Yakobo, walipoyafanya haya, nini kilitokea? Sichukue maneno ya Mungu poa kama mazoea unavyozoea nayo, itakugharimu.
Itakuacha mbali. Ukiwa mbali na kweli za neno la Mungu, na Mungu naye atakutupa mbali. Uhai wako hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo, usidanganyike. Maisha yako hayako katika wingi wa vitu ulivyo navyo, usidanganyike. Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Uhai wako uko mikononi mwa Mungu, kama vile chungu kilivyo mkononi mwa mfinyanzi, na ndivyo maisha yako yalivyo kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Muda wote yanaweza yakahuishwa na muda wote yanaweza yakatupwa yakaangamia. Shetani asikupe elimu zilizo nje na neno la Mungu, na hizo elimu usizipokee na usidanganyike nazo. Zipo elimu za shetani, anakujia moja kwa moja mwenyewe kwenye mawazo yako na kwenye ufahamu wako, anakamata ufahamu pia. Akisha ukamata ufahamu namna hii, anafunga ufahamu kama vile maji yalivyokuwa yanatoka. Umefungua koki, alafu bado unafunga ile koki, maji yanatoka hayatoki? Ukifunga koki ya maji, maji yanatoka hayatoki? Na ndivyo shetani alivyo mjanja, akifunga ufahamu wako, hakuna chochote kilicho chema cha kimungu kitakachozaliwa kwako, na lolote litakalokuwa linaonekana machoni pako, shetani kwa sababu ameshafunga ufahamu wako kama koki ya maji, atakuletea tafsiri nyingi za ajabu ajabu, na wewe utatembea na hivyo, lakini kumbe lengo ni kukuangamiza na kukumaliza. Heri asikiaye unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humu, itakuwa ni heri kwake, itakuwa ni baraka kwake. Tumeona akina Daudi waliofanya mambo makubwa, mambo yaliambatana na nguvu ya sadaka. Umeona kina Sulemani walipofika mahali wakatambua thamani ya nguvu ya sadaka machoni pa Bwana Mungu wao wanayemwabudu. Pendwa, nimekuambia, unataka nikuambieje? Watu wa dunia hii wanadili na miungu yao, na ndio maana unaona asilimia kubwa wanafanikiwa, alafu sisi watu wa kiroho tunajifanya wa kiroho tunasema kwa nini wa mataifa wanafanikiwa sana alafu sisi hatufanikiwi? Hilo swali ni jepesi, ni uaminifu kwa miungu yao. Hilo swali ni jepesi, ni uaminifu kwenye ufalme wao, ni uaminifu kwenye giza lao, ni uaminifu si katika hali ya kawaida, katika hali ya nguvu ya sadaka. Wanatoa sadaka nyingi kwenye miungu yao, ndio maana wanafanikiwa kulingana na ufalme wanaoishia. Halafu anakuacha wewe tu, unafikiri kila kitu kinapatikana tu kwa maombi. Mungu nibariki. Unafikiri kila kitu kinapatikana kwa kuwekewa mikono. Ukiwekewa mikono kila kitu kimefurumuka hapo, ni kama mgodi wa dhahabu umepatikana hapo. Neno ukilichukua na kulisikia na kulifanyia kazi, unalifanyia kazi hizo hatua unazotembea nazo, kulifanyia kazi ndiyo mafanikio yako, ndiyo baraka zako, ndiyo ushindi wako, ndiyo muujiza wako. Acheni kuwa na fikira mbovu. Acheni walokole kuwa na fikira mbovu, akili hizi. Acheni kuwa na fikira mbovu. Na baki tunawasema wale Freemason ndio wako ni waaminifu kwa Akili wa Pentekoste, iweni na akili mjitao warokole. Urokole bila kutambua thamani ya nguvu ya sadaka kwako ni bure, hauna maana, hauna chochote, hauna nguvu yoyote ndani yake. Nielewe, leo napasua majipu, leo nakamua majipu yote, leo nang'oa koki zote zilizofunga kwenye ufahamu wako. Kwa nafikiri tu wokovu tu ni lele mama tu, Mungu tu yeye tu ni mdhalimu tu, yaani chochote kile atakifanya vyovyote vile. Lazima Mungu anafanya vitu, awepo msababishaji, awepo msababishaji, mtengeneza mazingira, mtengeneza njia, mtengeneza hali ya hewa. Ukiyatengeneza mazingira yako vizuri na Mungu katika somo la nguvu ya sadaka, Mungu aisee, Mungu anashuka mzima mzima. Mungu anashuka anasema, nimesikia harufu nzuri inayonipendeza. Sasa asilimia kubwa harufu zenu zinazokwenda mbele za Mungu ni sifuri, hamuna kabisa, zinaenda harufu mbaya. Nani anapenda hapa harufu mbaya? Yaonekane mavi hapa, alafu na chakula kiko mbele yako, tuone kama una akili sawa sawa utakula chakula hicho na mavi mbele yako. Nani mwenye akili atafanya vitendo kama hivyo? Unaposikia harufu mbaya unasema nini? Mapokeo ya ile milango mitano ya fahamu inapokea. Ubengwa nielewe. Alo, usitwage mume wako usio wakati wa kulala usingizi. Kama inapopita mbele yako ile milango mitano ya fahamu inapokea. Hamaifahamu milango mitano ya fahamu? Eh? Inapokeaje harufu mbaya inaposikika machoni pako? Eh? Eh? Alafu mwisho wa siku unazuia nini unapofanya hivi? Eh? Eh? Sasa kuna mazingira ya kwako yana harufu mbaya mbele za Bwana, yanapokwenda mbele za Bwana, wakati mwingine hata utoaji wako unaojifanya unatoa, Mungu anafanya nini? Alafu baadaye huwezi ukaishia kwenye harufu mbaya tu ile ukafanya hivi tu, mwisho unaanza kujisikia kichefuchefu, alafu unafika mahali kile kichefuchefu kinakufanya uende uteme mate. Sawa. Sasa kuna wakati Mungu harufu mbaya ya matoleo yako inakwenda machoni pake, Mungu anafanya alafu anajisikia kichefuchefu, alafu anatema na kutapika huko. Marufuku si, yani sitaki usimame kama huna ijulikane huna, ukae chini. Hakuna cha kuleta buku nyumbani mwa Bwana. Buku kanayo wewe ukanywe supu. Marufuku kuanzia leo. Mbona hamsemi amina? Na kama uliandaa buku utoe nyumbani mwa Bwana, kanayo rudi nayo nyumbani kwako. Amen. Amina. Amina. Sasa ili upone, nitafanya upembuzi yakinifu. Semeni amina. Hapa nataka kuwaponya, kasirika, kunja ndita, alafu hii imetoka mwanangu. Acha mchezo, acheni masiara. Unamletea Mungu na sura unamkabidhi ni boda boda. Yaani unakuja madhabahuni pa Bwana, unafikiri ni boda boda tu unamletea kuku yako. Acheni masiara nyewe. Acheni utoto nyewe. Kuweni akili zenu, badilikeni akili zenu. We kuanzia Januari mpaka Disemba, buku. Taratibu buku. Haya maisha gani hayo? Mungu gani unayemtumikia? Unamjua Mungu wewe au unafanya masiara? Kuanzia leo hizo buku wapeni watoto hao wa Sunday school, ndio wamtoleage Mungu, wajifunze kumtolea Mungu huko, alafu sio tena kumzoesha buku buku. Na ndio maana wakati mwingine sasa hivi amezoea, ukidondosha shilingi 100 au 50 anasema mama, hiyo sio ya kwangu, hiyo ya sadaka. Hamwambiwi hivyo na hao? Sio mnaambiwaga hivyo? Kwa nini? Kwa sababu mmeshawazoesha Msingi, tunawajengea msingi mbaya na mbovu hawa watoto. Mtoto umuleavyo ndivyo afanye akuavyo. Tuache masiala. Leo nimesema nakamua majibu. Wewe mbele yako ili upone. Wewe uniangaliaje tu namna hii, umekuja sura. Unamtisha nani na sura yako? Alafu ulikuja vizuri, sasa hivi unaanza kubadilika, ni sura linaanza kuzeeka zeeka. Eti kwa sababu tayari sindano zinachoma, lazima sindano leo zichome mpaka kieleweke. Kama kuna typhoid za utoaji, kuna malaria ya utoaji, kuna vifafa vya utoaji na kuna limonia za utoaji, halafu kuna presha za utoaji, lazima zote leo ziondoke. Leo amesimama daktari bingwa wa mabingwa, alafu operation bila ganzi, operation bila ganzi. Ailisha kama ulipanga kutoa buku yako nyumbani mwa Mungu. Mungu sio mzaha, Mungu sio mchezo, na hiyo marufuku kuanzia leo. Ukanywe supu ukampe mkubwa wao, nenda ukampe baba yako buku, nenda kamtembelee buku kijijini kwako baba yako, alafu umeshika buku, nenda kamtembelee ukampe buku babu yako, baba yako mzazi, mwambie nimekuja kukusalimia. Nenda chukua buku yako hiyo ambayo umeiandaa eti ndio unayo, ndio mazoea kila siku kutoa nyumbani mwa Bwana. Nenda kampe baba yako tuone. Mnaniangalia? Nendeni mkampe buku baba yenu. Funga safari, nimemkumbuka baba na mama. Alafu weka na buku yako mfukoni. Alafu unapoondoka mwambie baba, nimekuja kuwasalimia na mama, chukueni buku hii hapa. Hebu niambieni, si wenyewe mna akili timamu? Nini kitatokea? Nini kitatokea? Semeni, mbona mnanyamaza kimya? Mmerogwa? Nani kawaroga? Semeni, kwani yeye mabubu? Nini kitatokea? Eh? Asema mtoto na alinikigili. Kwa hiyo kwa wazazi tunaogopa kuambiwa umwana alinikigili, ila kwa Mungu unakuja asema unakuta mkutano wote umetoka, alafu eti unakwenda wahasibu na watumishi wa Bwana wanakwenda kukusanya ile kapu ya hazina. Watu wote wamechomoka, wametoka, hata kama wamebaki ni wachache sana. Alafu unakwenda kuhesabu matoleo, unapata shilingi 45,000. Kanisa lote namna hii. Tuna akili sisi? Huyu ameleta kajero, huyu ameleta kabuku. Nenda kambukue baba yako na buku hiyo. Kambukue baba yako na hiyo buku. Kama atakuwa radhi na wewe, kama atakuheshimu, nenda kambukue babako na buku. Tuache masiara. Lazima ufahamu wetu upone, tujue ni nani tunayemtumikia. Mungu anakulinda na watesi, anakulinda na magonjwa, anakuokoa, anakutunza. Mungu anakuheshimisha. Kama sio neema ya Mungu usingefika hapo ulipofika. Alafu tunakuja madhabahuni pa Bwana tena kwa unyenyekevu. Mtu ameweka kabuku kake kako hivi, angalia, niangalieni, mnaficha macho yenu, kwani mimi nina yuko namna hii na kamgonga na inamisha, eti kuonyesha unyenyekevu. Alafu anakuja hapa, tusimfanyie Mungu masiara, ndugu zangu. Tumuogope Mungu, tumheshimu Mungu, tutetemeke tunapokuja mbele za Mungu. Na sadaka sio tendo la dharura, ni tendo ambalo unapotoka nyumbani umejipanga wiki nzima kwamba Mungu nikutolee nini, lina maandalizi, linatakiwa liwe na maandalizi. Watu wanatoka mlango hapa mara kwa mara.
Mjomba wako. Umetoka huko umechange, si umechange hapo ulipokuwa unakuja hapa. Umechange. Niangalieni vizuri, ulipokuwa unakuja hapo umechange. Alafu kabuku umekaweka huko. Na zingine ulivyo mjinga unaziacha nyumbani, unasema nikienda kanisani hizi zitaisha. Pale panakuwaga na mambo mengi yanakujaga tu ghafla bilipu. Yaani umekuwa mzoefu. Sasa hivi umekuwa mzoefu mwanangu. Sasa pale pana mambo yanakujaga ghafla binifu. Sasa hizi nizishike zote. Unachukua kabuku na kabukua. Umeenda sana ka 2,000. Ndio umetoa sana ka 2,000. Na unajiona kabisa kabisa ndio umefanya kweli kweli. Alafu unajisifu na kujisifu. Unajiona na akili sawa sawa ya kwenda mbele za baba ya mbele za Mungu anayekutunzia wewe. Zote kwa mganga wao, alafu hawajalishi wamechukua kitu gani, yani chochote kitakachotokea, maadamu kiwe bora cha kumfurahisha mganga wake, anakibeba. Sisi tunakuwa na akili gani mbele za Mungu? Alafu tunataka baraka. Wangapi wanataka kubarikiwa? Sasa baraka, sikiliza, wale wakienda kwenye miungu yao kutafuta mali, kuna masharti kule, hakuna masharti? Kuna kanuni, hakuna kanuni? Eh? Wakitembea sawa sawa na zile kanuni, nini kinatokea? Sio wanafanikiwa? Ndio baadaye wanasema wale Freemason. Watabaki kuimba nyimbo Freemason. Sasa wao wanafanya kwa Mungu wao, wewe kwa Mungu wako unafanya nini? Kwani Mungu wetu ni maskini? Sikiliza, Mungu wetu ni maskini? Eh? Jamani, Mungu wetu ni maskini? Eh? Biblia inasema umaskini ni mpango wa Mungu. Biblia inasema umaskini ni heshima. Eh? Biblia inasema umaskini ni zawadi. Umaskini ni zawadi. Ndivyo ilivyosema Biblia yako. Si kweli. Si kweli. Wako watu kwenye Biblia walipofanya vizuri, tumeona matokeo yake makubwa. Aisee. Aisee. We vipi? Unafikiri ufalme wa Mungu tu unaenda tu na vibaya mbaya tu, yaani wewe tu ni mimi ni mnyonge na nguvu sina, nishike mkono, umukate wa mbinguni nilishe siku zote, umukate wa mbinguni nilishe siku zote. Nikikaribia kufa. Kumbe unajua kuna kufa. Siji neno lolote. Kumbe unajua kuna kufa.